Khalwale, tutakaa chini tusupport mtu mmoja aende mbele kwanza, si ndio? Na mimi wameniambia Mheshimiwa Kalonzo amenipatia baraka
Wa hiyo komiti, kwa sababu mimi sitasimama urais, mimi nitasimama ugavana ya kaunti ya Kakamega hapa. So mimi kazi yangu haitakuwa na interest mingi kwamba mimi sitaki urais, mimi sitaki deputy president. Mimi nitakalisha hawa watoto wetu wa Luhya chini, tuchague ndume moja. RiggyG akikuja na mlima yake kwa meza, sisi tunaleta Mluhya wetu kwa meza. Kalonzo akikuja na watu wake, sisi tunaleta watu wetu. Wakisema ni Eugene Wamalwa, huyu kijana anajua kizungu sana, sisi tutaunga Eugene Wamalwa nini mkono. Wakisema ni huyu anaitwa Edwin Sifuna, sisi tutaunga mkono Edwin Sifuna, si ndio? Alafu wakishakaa hapo chini, tutaelewana serikali tutagawana aje. So Mheshimiwa party leader wangu na coalition leaders wangu, I want to assure you of my people's support. Mkitoka hapa mkitembea Kenya nzima, mimi hii Kakamega, Vihiga, Bungoma, mimi nitafunga. Huyu RiggyG amesema anaenda kukaa kwa mlima for 45 days, aende afunge mlima Kasongo asiingie. Mheshimiwa RiggyG, wewe ukiwa kule kwa mlima for 45 days, mimi nitakaa hapa na watu wangu wa Shikomari for 45 days. Tunataka tufungie William Ruto asijaribu kuenda mahali popote. Mwisho, mimi nawaomba tafadhali, mumeona jinsi vile Barasa ameendesha kaunti yetu. Mimi ile jambo ambayo mimi nakasirika ya kwamba huyu Barasa ameamua ambayo Oparanya alikuwa ameacha. Alisema ataleta maji kwa hospitali zetu. Huyu jamaa amekula madawa zote. Huyu Barasa anakula paracetamol, Brufen, Amoxil. Huyu mtu anakula madawa kwa hospitali. Ukiangalia zetu za ECD, siku hizi yeye hajengi ECD yoyote. Mimi nawaomba tafadhali, mkitaka turejeshe heshima ya Kakamega County, mnichague mimi kijana wenyu Mluhya, kijana wenyu wa Shikomari, niwe gavana wenyu tafadhali. Mimi nasikia siku hizi yeye anatembea na magoons, anapiga watu kwa matanga. Nimesikia kicheza cheza kwa sababu kama wetu na marungu kwa matanga. Mimi nitakimbiza huyu Barasa, na vile yeye ni mfupi kabisa atapatikania huko Uganda. Barasa aende asiende? Aende asiende? Ruto aende asiende? Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Ruto! Barasa! Ruto! Barasa! Ruto! Imeshika kabisa. Nataka kukaribisha ndugu yangu hapa Eugene Wamalwa, alafu atukaribishie Kalonzo, alafu JB, alafu mwisho RiggyG atupatie maneno.
Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Mulembe, muli moyo, mwehwele bakeni, mwehwele Kalonzo Musyoka, mwehwele Rigathi Gachagua, mwehwele JB Muturi, mwehwele timu ya One Term. Lita. Leo usiku huu nataka nishukuru my brother Malala. Nataka huyu Malala.
Tegemea sana Kakamega hii ni huyu kijana wetu Malala. Na usiku wa leo niwaambie siri, ama mtaambia mtu, huyu jamaa alikuwa anaenda kuwa gavana baada ya Oparanya, na alikuwa amekaza huyu Barasa kabisa. Lakini wacha niwaambie siri, lakini hii lazima niombe msamaha kidogo, sababu huwa namwambia ukweli. Sisi wana DAP Kenya tukakaa na mzee wetu Raila Odinga na wana ODM, na ikakuwa ya kwamba sisi tu withdraw candidate wetu anaitwa Savula, washikanishe kura za ODM na DAP. Wakati hiyo ilifanyika, ndio tukaweza huyu mwanaume, sababu alikuwa na nguvu sana, Barasa hangemweza, haki ya Mungu huyu jamaa. Lakini leo vile nimekuja hapa na nimeona mume
Na yeye ameamua arudi tena, ajaribu tena kurudi kwa ile kiti ya gavana, mtamuunga mkono? Sitaki nione mkono moja. Kama uko hapa usiku huu na umeamua utaunga Cleo Malala awe gavana wetu, inua mikono yote miwili nione. Wa. Mumeamua hamjaamua? Sisi tunataka tuambie wazi ya kwamba vile tumesema tunaungana kutoa candidate moja, na tulitoa candidate moja Malava. Yeye alikuwa na timu yake ya DCP na kijana wetu wakili Busiega. Sisi wana DAP tulikuwa na
tukawa na Panyako Sen. Huyu Malala aliwaita kwa boma lake hapa, akachukua Busiega, akachukua ndugu yetu Panyako, akawaunganisha mikono, na tukasema sisi wana one term tutatoa mtu mmoja Malava, na tukafaulu. Leo tuwasema kwa kaunti hii ya Kakamega tutoe candidate mmoja awe the next governor of the great county of Kakamega. Munakubali tuungane pamoja? Tuunge kijana wetu mkono? Mutamshika mkono awe gavana wetu? Hebu nione mikono miwili tena tena. Ay, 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 ay. Pili, tumesema yule jamaa vile nimeomba msamaha leo, pia wewe utuombe msamaha kutuletee Kasongo. Huyu Kasongo ametuumiza hajatuumiza? Kutoka mwaka wa kwanza alidouble ushuru kwa mafuta wanaboda mlio hapa, akadouble kutoka 8% VAT hadi 16%. Sasa tunavyoongea hivi sasa tena bado anaongeza bei ya mafuta. Afrika Mashariki yote inakuwaje Kenya sisi ndio bei ya mafuta iko juu kuliko Uganda, na mafuta ya Uganda inapita hapa kwetu? Kweli si kweli? Ni sababu ya ushuru wa Kasongo. Na hata hii finance bill tumeambia wabunge wetu wapinge, tukatae mambo ya Kasongo, mambo ya Zakayo na ushuru wake. Mnatuunga mkono? Ameharibu mambo ya SHA. Kakamega umekuwa na hospitali ya St. Mary's Mumias, imekuwa inafanya kazi for 100 years tangu wakati wa mkoloni, miaka 24 ya Moi, miaka 10 ya Kibaki, miaka 10 ya Uhuru. Hospitali yenu imeanguka hapa Mumias sababu ya mambo inaitwa SHA, she, shisho. Kina mama mlikuwa mnazaa bure na Linda Mama ametoa. Watoto wenu wanatibiwa bure, Edu Afya nikiwa na Uhuru ametoa. Ameleta SHA, she, shisho. Aende asiende jamani? Sasa tumeamua tunaenda kutoa candidate moja presidential katika eneo letu la Western. Wale wote tulikuwa na azma ya urais, Kasongo haki ya Mungu amenunua kila mtu. Amenunua Musalia na ANC yake imeenda. Amenunua Wetangula na Ford ya Kenya yake imeenda. Sasa Oparanya ambaye nililead Azimio campaign ya baba, Oparanya pia na ODM wamemezwa. Ile chama imebaki tu Western, DAP Kenya mimi nimekataa.
Hawezi wakanunua chama chetu, hawezi wakanunua mimi. Haki ya Mungu, haiwezekani. Mwisho tuko tunasema, wewe Kasongo umejua Western imekataa. Sasa ameanza kuleta kitu inaitwa his done, ati Mluya amfuati, ati atatupa deputy president, alafu mwaka wa 2032 ati aachie Mudavadi ama sijui Wetangula. Hiyo mnakubali kweli? Sisi tunaambia Bwana Ruto na Faruk, hapana tisha tisha sisi na deputy president bwana.
Mimi na deputy president. Western hapa tulitoa the seventh vice president Musalia Mudavadi, kweli si kweli? Eighth vice president ndugu yangu Wamalwa kijana, kweli si kweli? Ninth vice president mzee wetu Moody Awori, kweli si kweli? Sisi sasa hatutishiki na mambo ya vice president, sawa sawa? Sisi twataka kiti cha Ruto mwenyewe tumung'oe na ushuru wake aende wapi? Mtatuunga mkono jamani? Esembo mtachoni anembuga balimo bimu deputy babola ndi ah.
Sisi tunaemba tunasema Ruto aende asiende jamani. Nataka nilete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awasalimu na mjue tuko tayari kuungana tutoe rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, karibu.
Asante. Hey, hapa ni wapi? Kwa gavana. Yaani amefungua boma yake namna hii. Huyu ni mtu wa watu ama si mtu wa watu? Viongozi wengi wanawafungia nyumbani mpige. Ya Kenya Kwanza imeshinda nchi. Na sisi United Alternative Government, serikali bandala, juzi tukatoa bajeti ya wananchi. Leo nasikia wanalia kina Weta wamekuwa Buta, wanalia Kimani Ichung'wah wanalia kwa sababu tulisema wao wanatarajia kukopa shilingi trilioni 1. Trilioni ni pesa nyingi zaidi. Hiyo ni deni ambayo italipwa na watoto ambao bado hawajazaliwa. Sisi wakasema tuna recommend half billion. Alafu tutazitoa wapi? 104 billion ile ndugu yangu Eugene amesema ya SHA. Kuna platform ambao waliunda ya kimaharamia haifanyi siku ya 5 tangu hiyo platform ishindwe na kufanya kazi. Ambao wanaelekea hospitali kwa siku 5 hata biwi hawashughulikiwi, lakini bado analipa 104 billion shillings. Tukasema hiyo tutatupilia mbali kwa bajeti ya mwananchi. Mnatuunga mkono? Alafu tukasema mtoto wetu, hata tukiwa hapa, watoto wamechanganyikiwa, kitu ina CBC, capitation, shule ya kukalia, wengine wanaoa watoto kwa sababu elimu wameharibu kila kitu. Tukasema ni lazima sasa turekebishe elimu yetu, watu wapate capitation. Tunasema wale walimu wanasema tajiri 20,000, hiyo ni mchezo. Kwanza wale interns ambao hawajaajiriwa JSS ni lazima waajiriwe mara moja. Tukasema Bei ya petroli imefika sasa shilingi 232. Sisi tunasema makateli hawa wakichukuliwa kutupiliwa mbali, bei itashuka chini itoke 232 hadi shilingi 170, na hiyo italeta gharama ya maisha kurudi chini. Si watu wanaumizwa na gharama ya maisha? Si mnakumbuka hata kabla ya baba kwenda, mimi na ndugu yangu Eugene na dada yetu Martha Karua tulienda kwa mitaa tukasema Zakayo ashuke, kwa sababu gharama ya maisha ilikuwa juu sana. Wao wakakataa, wakasema sisi ndio tuko na mamlaka, hamuna haja, hamuna haki ya kutetea wananchi. Sasa wameshindwa. Tumesema tukichukua mamlaka kama United Alternative Government, gharama ya maisha itashuka na watu watafurahia kuwa Wakenya na sio kuvumilia. Sasa hivi watu wanavumilia badala ya kusherehekea kwa wananchi wa Kenya. Hakuna mwekezaji wanaleta kuleta pesa zake Kenya hii wakati huu. Wanaangalia Ruto na sema huyu, huyu, huyu. Nchi inaendeshwa na makateli. Watu ambao wamesoma form, wamefika standard 2. Si mnawajua? Anaitwa Farouk Kibet. Sasa huyo ndiye advisor rafiki yangu anaitwa Weta. Mimi nauliza ni kitu gani iliingia kwa kichwa ya ndugu yangu Weta? Nitamwombea ashikamane na hao wengine arudi haraka sana, kwa sababu nchi imehama kwa Ruto. Ama mwasemaji? Wangapi wasema one term? One term. One term. One term. Aende asiende? Sasa juzi akaleta fitina ati Riggy G because walimtoa kwa njia ya kiholela. Mimi na timu ya Wiper Patriotic Front walioko bunge tukasema hatukubali. Kama wewe Ruto unataka Riggy G atoke, hata wewe toka. Kufa driver ndio ilikuwa policy yetu. Huna haki kumtoa Riggy G wewe. Wewe huna haki. Mahakama juzi ikatoa kwamba haki yake ya kimsingi ya kikatiba ilidhulumiwa. Na badala ya kusema ametoa hiyo impeachment, wakasema jambo la ajabu, ati sisi tumeona kama majaji kwamba hatuwezi kuwa na makamu wa rais wawili. Hiyo haikuwa kazi ya hawa majaji. Wao wameleta aibu kwa idara ya mahakama nzima. Majaji wenzao wanawalaumu kwa sababu kama walifikia uamuzi kwamba Riggy G hakupata haki, basi jambo la kawaida na la kikatiba ni kusema basi tunainua, tunatupilia mbali hiyo impeachment yake. Badala hiyo wakasema watamzuia yule mtu wa Soprano aendelee kwa sababu huwezi kuwa na manaibu wawili wawili. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema sisi tunasema ndugu Riggy G ndiye deputy president wa Kenya hii? Kwa sababu hiyo ndio mahakama ili-establish. Kwa hivyo yeye kulingana na hiyo, wengine wanasema hawezi kusimama kiti. Kumbukeni huyu William Ruto na Uhuru wao wenyewe walikuwa wameshtakiwa kwa koti ya dunia Hague. Si walienda Hague? Si walienda Hague? Mimi mwenyewe niliwatetea dunia nzima. Nikaenda kila mahali kasema tuwe na mahakama hapa nchini, mimi na Kibaki. Lakini wakasema don't be vague, go to the Hague. Wao wakati walienda Hague hawakukataliwa kusimama kama president na naibu wa president. Tufanye haki kila mahali. Huyu ndugu Riggy G kama hata kaka kusimama na atushawishi sisi tuseme tumuunge mkono, akona haki ya kikatiba. Ako pia na hao wenzangu, ndugu yangu Eugene, ndugu yangu wale wengine ambao yule the party leader wa ile party ya Kibaki, Democratic Party. Party leader ni ndugu yangu JB Muturi. Yeye pia ako na haki. Martha Karua ako na haki.
Fred Matiang'i ako na haki. Ni kweli si kweli? Lakini tumeamua sisi wenyewe tutakaa tuangalie, hata kama ni scientifically, hata kama ni kufanya mambo gani, tuelewane mpaka tuhakikishe Kasongo amekuwa one term. Mtatuombea tufanye hiyo kazi? Mtatuombea? RiggyG amesema anaenda for 45 days kwa mlima. Unajua mimi Biblia inasema Mount Zion. Mount Zion, the holy place. Lakini huku kwetu Kenya, Mount Kenya, ukiunganisha Mount Elgon na Mount Kenya, alafu uchukue Aberdares, alafu uchukue Mau Forest, water towers za nchi hii, alafu tuombe Mungu wa Israeli, Abrahamu na Israeli yote, atatupatia majibu. Na majibu ni kwamba Wakenya wameteseka ya kutosha, na Bwana William Ruto ataenda nyumbani kama one term. Lakini yeye anatarajia jamii ya Mulembe atawagawanya. Anatarajia ile tu, ile tumaini ya kipekee ile inaweza kuzuia Ruto asiende nyumbani ni kugawanya jamii ya Mulembe. Nyinyi mkikataa, mjue Kenya mtakuwa mmeokoa Kenya kabisa. Mimi nilikuweko na mzee Kibaki, tulikuweko na mkubwa yake, ndugu yake mkubwa Eugene, Michael kijana wa Malwa, tulikuwa pia na Raila wakati ule, wakati ulisema Kibaki tosha. Sasa wakati umefika wa sisi mmoja wetu hapa tuseme ametosha, Ruto aende nyumbani. Mtatuombea? Lakini kusema kweli, nyinyi jamii ya Ingo, nyinyi wana Mulembe, mtashikamana? Mtashikamana? Mimi nahofia ndugu yangu mmoja anaitwa Madividi, tulikuwa tukimuita hivyo. Alisema akuja nasa hawa, nasa hawa. Alikuwa wa kwanza kunaswa. Tumuombee huyo ndugu, amenaswa mpaka amenanisika. Weta naye ndio huyo analeta Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ambaye alikuwa na huyo Ruto huku Ingo, alikuwa anakimbilia huku. Yeye kwake, muamini msiamini, apati kiti kama mbunge tena. Haiwezekani. Watu wa jamii ya Mlima Kenya wameamua yoyote yule alijaribu kupiga kura ati RiggyG atolewe kwa mamlaka, huyo tena hataona mbunge. Tunawaambieni ukweli hapa. Mwisho, mimi nataka niseme asante kwa Cleopa kwa kukubali kwamba ataunganisha hawa ndugu zetu mpaka tuongee sauti moja. Kwa mfano mimi nitembea Kenya nzima 4 years bila kuogopa, bila hata kujali afya na kila chochote, na huyu ndugu Eugene Wamalwa tumetembea kila mahali. Alafu akaja ndugu yetu mwingine akasema tawe, Mluya hataki maneno ya kudhulumiwa tena, hataki poverty, anaitwa George Natembeya. Hawa wanaume wamejaribu, na tena walikuwa na chama cha DAP. Na wasihi hicho chama cha Democratic Action Party ndicho chama ambacho pekee kimekataa kununuliwa na Kasongo. Mjipigie makofi. Kwa hivyo lazima tuwaenzi viongozi hawa na tuwahimize waongee na sauti moja ndio Kenya ipate kupona. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana. Mnataka mkipata nafasi mtembee Ukambani, mtaona. Ukambani ni nchi kubwa sana. Utanipa kuku? Na nkoko kwanza mimi nina njaa. Huyu jamaa ni mkarimu. Yaani sijui ni viongozi wangapi Kenya hii wanaweza kuita mkutano kwa nyumba yao usiku. Kama hakuna. Tumpigie Cleopa makofi. Mimi na kikundi ya Wiper Patriotic Front tunatangaza kwamba kura yetu, support yetu ya ugavana wa Kakamega County itaenda kwa Cleopa Malala. Na tuko na marafiki wengi, marafiki wengi. Hata maombi, maombi si ni kitu. Maombi ndio kila kitu. Kwa hivyo nitangaze kuna waheshimiwa ambao wametoka mbali, hata kabla ya.
Nimeona hapa Mheshimiwa Mwafrika mjumbe, asimama tu onekane. Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, hiyo ni timu RiggyG. Ataongea kwa sababu tuko nyumbani. Kwa hivyo kwa sasa kuna wengine wametoka Ukambani, kuna senator wa Kitui na wale wenzake. Kwa hivyo Justin JB Muturi, Justin Bidan Muturi, sijawahi kuona mtu kama huyu. Yaani huyu jamaa yeye alienda kwa Ruto akamwangalia, sema nataka mtoto wangu aachiliwe. Akaachiliwa mara moja, asema hiyo haitoshi, na wale ambao hawawezi kufika kwako kama mimi, watoto wao watafanyiwa nini? Tarehe 25 mwezi huu itakuwa the second anniversary ya Gen Z Revolution. Na kwa hivyo Wakenya wote, mimi nilisema tutakuwa tukitangaza 25th of June itakuwa national holiday, tukichukua mamlaka ili kuwaenzi watoto wetu ambao walimwaga damu kwa kutetea haki ya kikatiba ya wazazi wao na wao wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumlete Bwana JB Muturi, Party Leader, Democratic Party.
Ulisema mshukuru. Mrio. Hiyo ndio kidogo najua. Lakini najua ile hatiti na ingoho. Na kamechi kanyevu. Watu wetu wa Harambee. Hapa ni one term. Kwani ni one term kweli? Hapo ni wana nyuma ni sasa mimi nataka nitangaze hivi. Kwa sababu tuko hapa nyumbani kwa Kileo. Na mimi hii ndio mara yangu ya pili kufika hapa kwa Kileo. Lakini sijakuta watu wengi namna hii. Siku ile nyingine Kileo hakuwa watu namna hii. Nitoe shukrani zangu na kwa sababu mmekuja wengi hivi hapa kwa Kileo. Mimi chama changu cha DP, mwito wangu ni umoja na haki. Umoja na haki. Sasa vile mmekuja hivi Kileo, kwa hivyo Kileo mbele ya hao watu wenyeji, mimi nataka nihakikishie kwamba chama changu cha DP hapa Kakamega pia nitajiunga na wenzangu wale wengine vyama vingine, tuunge Kileo kama gavana wa Kakamega County, kwa sababu unajua bora umoja na Kileo mwenyewe amejitolea hata kukalisha ndugu wale wengine. Lakini mnajua huyu iko mtu mmoja rafiki yangu kama moja mmoja tulikuwa nimefanya kazi ya kuwa spika miaka 10, nikasema si miaka 10 unatoka ya gavana, tunataka Kileo fanye miaka 10. Nani nilipofanya watu 10, wale mtu nilipatia ni rafiki yangu ambaye tulisoma klasi moja, ambaye tulikuwa tunalala chumba moja, ambaye pahali mimi nilianza kufanya na hapa nyumbani kwao hapa Bungoma, Moses Masika Wetangula. Lakini mimi nimeshangaa siku hizi ati Moses Masika Wetangula anaongozwa na kijana anaitwa Farouk Kibet, mtu amesoma mpaka standard 2. Anadanganya Wetangula ati Wetangula ambaye Wetangula ako na umri mkubwa kushinda William Ruto, Ati Wetangula, wewe unga William Ruto mkono atakuachia 2032. Sasa ule atakuwa mzee kushinda mwingine ni Wetangula. Sasa 2027 nani anatakiwa kuachia mwingine? Sasa ni Ruto aachie, kama ingetakana basi Ruto aachie Wetangula. Lakini Wetangula akisema yeye 2032, ati sasa hivi Tutaunga mkono William Kipchirchir Arap Ruto. Kipchirchir Arap Ruto. Katika budget ya mwenye serikali ya sasa, ile budget imesomwa jana na waziri wake John Mbadi. Kama kweli alikuwa na haki na mafikira ya watu wa Kakamega, hii hospitali inaitwa Kakamega Level 5 Referral kuna deni ya 1.65 billion. Hiyo ndio ingekuwa kitu ya kwanza William Ruto kusema iwekwe, ndio ilipwe, ndio hiyo hospitali imalizike, iwe hospitali ya kifahari. Lakini William Ruto kwa sababu hakutaka karibu wakati bajeti inasomwa, alikuwa ameenda kutangatanga huko ng'ambo kwa wazungu, lakini amefika jana usiku kuja kubadilisha nguo, lakini aliposikia tumemlima sana, sasa nimemwona saa hizi leo ako amesema anakuja Western. Sasa anakuja Western wakati budget imesomwa, ile pesa ingeenda kutengeneza hospitali hakuna, lakini anataka kuja Western wakuja wacheze dance na Moses Wetangula, alafu amedanganya rafiki yangu wa Paranya. Sasa wakati budget imesomwa ndio Ruto anataka kuja Western sasa. Kwani huyu mtu anaona watu wa Western wako fala namna gani? Sasa tunasema tawe. Tawe. Sasa manyire kidogo katiti. Kidogo tunaelewa ile ya kuomba maji kama hichi. Lakini niseme hivi. Wale mmoja ambao nimeona mmeonyesha hapa, hii ndio dalili ya kukomboa nchi yetu. Vile tumesema sisi tutashikana mkono tuhakikishe kwamba kiongozi ule ambaye atamng'oa William Ruto atakuwa mmoja. Tunajua William Ruto amejaribu kutuma hao vijana wake kuja kujaribu kuona kama anaweza kugawanya sisi. Lakini nyinyi wananchi, mimi najua nyinyi ni werevu. Wakati mmoja wapo ataanza kwenda kambo, si mtaona? Wale mtaona akianza kwenda kambo, mfurute kidogo, mkiona anakataa, mjue huyo ni msaliti. Na tuseme tawe. Tuseme tawe, hatuwezi kubali kugawanywa. Kwa sababu hatuwezi kuwa mtu ati wewe haja ya wananchi ni saa zile mambo yote yameisha. Bajeti imefanywa, ningezungumza hata yale ambayo anafanya pale katika Kilijiri, lakini hiyo nitazungumza na facts. Lakini niwaambie William Ruto si alizungumzia hapa Kakamega akasema kwamba ni matatu. Ule muhindi. Sasa leo muhindi si ndio wameshikana na yeye? Si ndio wale rai? Si wameshikana na yeye sasa? Ndio wamechukua mashine hii kiwanda ya Mumias. Alafu anarudi kutuambia ati anaenda kutafuta wazungu wakuje kuwekeza mali. Wazungu wanaenda wamwangalie hivi. Juzi wamemwangalia wakaona hii sura vile inafanana sasa. Hakuna mtu anaweza kubali kuleta pesa yake hapa. Unaangalia unaona wizi mtupu. Mtu ameiba na amekaa fani, hata nyinyi mnaona tu. Si mmeona amekaa eh? Hata wewe mtu akija kuambia ati kuja weka pesa yako hapo, umwangalie hivi uone huyu kweli utakuwa na yeye? Si unaangalia unaona huyu hata kama sio mambo mengine, huu upinzani utampeleka nyumbani. Lakini tumesema hivi, hata tukimpeleka hapa nyumbani Sugoi, ile mali ya Wakenya kama hiyo kiwanda cha Mumias, kile cha Nzoia, hiyo yote ameiba, ni lazima arudishie Wakenya, kwa sababu tutapeleka yeye kotini. Tutapeleka yeye kotini, lazima, kwa sababu lazima turudishe nchi hii kwa maadili. We must return this country to constitutionalism and the rule of law, so that no leader No leader will ever try to shortchange the people of Kenya, and more particularly public property. Wizi ya mali ya umma tumekataa, tumesema tawe. Na ni lazima tuonyeshe hiyo. Ruto alisema vijana wetu wapigwe risasi mguu. Sisi tunasema Ruto ati watoto wetu wapigwe risasi mguu kwa sababu ya kuandamana. Alafu anasema ati atalipa. Kuna pesa inatosha uhai wa binadamu kweli? Sisi tumemwambia William Ruto, sisi tutapiga risasi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na hiyo ni ile kura uko nayo. Kwa hivyo tafadhali chunga hiyo kura yako, hiyo ndiyo risasi ambayo itapeleka William Kipchirchir Ruto kwake Sugoi asubuhi mwezi wa 8 tarehe 10. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Wapi makofi?
Asante, asante.
Makofi ya JB Muturi. Bas, nataka sasa kabla tumalize mkutano kuwatambua tu Senator Wambua wa kutoka Kitui ako hapa, punge mkono tafadhali senator. Ndio huyu senator, makofi kwa senator. Vile vile pia tuko na mheshimiwa wa kutoka Ukambani, Mheshimiwa Susan Kiamba, ako wapi? Apunge mkono. Asante mama. Mheshimiwa Kamene kutoka kule Ukambani, ako wapi? Apunge mkono. Mheshimiwa Sam Kago, huyu ndio MCA kutoka kule Nairobi, capital city ya Nairobi, yeye ndio ametushikilia pale. Tuko vile vile pia na seneta anaitwa Orwoba, mnamjua? Ako hapa, apunge mkono. Seneta Orwoba, karibu sana. Vile vile tuko pia na Mheshimiwa Kitute, ako hapa na sisi, na kwa niaba ya waheshimiwa wote tuko na Mheshimiwa wa Roysambu, Mheshimiwa Mwafrika pale karibu Kasarani National Stadium. Wacha asije, alafu tualike RiggyG afunge mkutano.
Watu wa Makungu harambee! Makungu harambee! Mimi naitwa Kamanda Mwafrika, mbunge wa Roysambu kule Nairobi County. Tumekuja kwa wingi kuwaambia ya kwamba Kenya mzima imekubaliana ya kwamba Kasongo na seri yake ni one term. One term. Na mimi huwaambia hivi, mukikula mukishiba, mfunike matumbo zenu, 2027 inakuja. Iko mtu mmoja yao amekula ameshiba, anazunguka kwa mitandao akituweka kidole kwa macho, anatuambia ati tupende tusipende, ati wataiba kura. Tunawaambia wajaribu, wajaribu. Ati wanatuambia ati tuwavumilie miaka ingine 5, sisi tuendelee kukalia msumari. Hebu imagine mtu anakuambia uendelee kukalia msumari ukiwa uchi huku nyuma, na anakuambia uvumilie. Waende wasiende, waende wasiende, harambee!
Asante. Asante sana. Ningependa pia kutambua our local aspirants, Mheshimiwa Geoffrey Andobe anasimama kiti hapa Shino Ishkomaria. Wave tu tafadhali Mheshimiwa Geoffrey. Just wave. Hapo hapo punga kabisa. Asante mheshimiwa. Vile vile pia tuko na Mheshimiwa Joel Kweyu anasimama pale Isongo Makunga. Joel Kweyu. Vile vile tuko hapa na msichana Gen Z amejitolea kusimama kiti cha woman rep, anaitwa Anna Soti. Hebu mpatie tu microphone, patie microphone.
Sawa. Kakamega oye! Muli moyo! Harambee! One time. Sisi tumesimama, sisi Waluhya, na tunasema 2027 Ruto na vifaranga zake ni nyumbani. Ruto one time. Barasa, mimi Anna Sosi Gen Z siogopi, na tumesimama hapa na tuna make sure ugavana ni Cleo Malala. Mbarikiwe.
Vile vile pia tuko na mama wetu kutoka Ikolomani Anasimama kiti cha Woman Rep, Mama Dorcas Alora atusalamie.
Abandu beshikomari mulembe mulembe mwami Ezombwe ndenye khulila bamama Women Rep 2027, bamama banyole mapesa, banyole balisia abana, khandi basomie abana, khandi babe batajiri khurula maskini. Harambee, harambee! Rasa wapi leo wapi?
Haya, sasa tukaribishe party leader wa chama cha DCP, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haya, Shikamori oi! Shikamori oi! Mulembe! Mulembe Fosi! Mulembe Rundi! Mulembe Te! Mulembe Swa! Mulembe Mia! Hamjambo? Majirani wa Kilio, muko salama? Riggy G amefika hapa leo jioni. Na unajua kazi ya Riggy G ni kazi rahisi. Kazi yake ni kusikiza ground. Nisikize ground, nisisikize? Hapa Shikamori munasemaje? Shikamori munasemaje? Munasemaje? Ati hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kugawanisha mlima, mtu ya kugawanisha Mulembe Nation. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi tumefika hapa kwa mwaliko ya Cleo Malala. Tumekuja hapa magharibi kuuliza nyinyi kama nyinyi ni one term. Nyinyi ni one term. Sisi kila pahali tumesikizana, tutoe kiongozi mmoja, one single presidential candidate wa kupambana na William Ruto. Muko tayari? Tukiamua ni huyu Eugene Wamalwa, mtamuunga mkono. Tukiamua ni Natembeya, mtamuunga mkono. Tukiamua ni Kalonzo, mtamuunga mkono. Na wakiamua ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, nitakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Huyu Kasongo nimemkasa, analia kama panya imeshikwa na mtego. Niendelee kumkasa? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Mimi nakuja kuomba jambo moja, ndio tufaulu vile tulifaulu 2002 kutoa Moi, kutoa huyu Kasongo, lazima tukuwe na one single presidential candidate. Na hapa Mulembe Nation ninaomba muongee na sauti moja, muungane nyote kama wa jamii ya Mulembe, musilete tofauti ya Wabukusu na Wamalagori na Wanyore na Wakisa na Wabanyala na Wasoso na Wakisa na Waisuga na Waidaho na Wakabras. Tunataka jamii ya Mulembe iongee sauti mo. Mtafanya hivyo? Alafu nyinyi mshikane, muongee, mutoe kiongozi moja ya jamii ya Mulembe akuje pale kwa meza ya kitaifa, tupange na tuunde serikali pamoja. Mtafanya hivyo? Nimesikia kiongozi rafiki yangu Eugene Wamalwa akisema Kilio alifanya makosa kuleta Kasongo. Kilio hana makosa, makosa yote ni yangu. Mimi niko na makosa kubwa. Hii Kasongo mimi ndio nilimsaidia, si ndio? Niliunganisha watu pale mlimani, watu milioni 4.
Tukafanya yeye akakuwa rais wa Kenya. Na Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia msithubutu, hii mtu ni mwizi na atapora Kenya na atahangaisha wa Kenya. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta. Mimi nikasanya watu milioni 4, nikasaidia Kasongo akakuwa rais. Kufika akanipiga teke, akageuka kila mtu, akapora mali ya Kenya, akaua Gen Z, akasema wengine wapigwe risasi mguu, akauza Mumias, akauza Nzoia, akaharibu Kenya, ikakuwa nchi ambaye hutaki kuongea juu yake. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Mimi Riggy G na watu ya mlima tunaomba Wakenya msamaha, tunaomba Wakenya msamaha. Hii shida Wakenya wanapata ni Riggy G na watu ya mlima, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu mtu ni mwizi, atapora Kenya, ni mnyama, ataua watoto bila huruma. Tukakataa kusikiza Rais Uhuru Kenyatta, tukasanya kura milioni 4, tukamuongeza zile alikuwa nazo milioni 2.2, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sasa vile tuliunganisha tukamweka, tumepanga kumtoa. Tumeungana, nimeongoza hiyo mlima kura milioni 7 ya kufukuza Kasongo aende nyumbani one way. Na mimi naomba tushikane, mtatusaidia tufukuze Kasongo? Wangapi tutasaidiana kufukuza Kasongo? Tutasaidiana. Mimi naomba nyinyi msidanganywe na Musalia, msidanganywe na Wetangula. Hao wanafuata tumbo zao. Mkataba uliandikwa, nilikuwa hapo, Wetangula na Musalia na Kasongo na ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua ile Deputy President Bonoko? Akaweka sahihi. Wetangula akaahidiwa kiti ya speaker, akapewa. Musalia akaahidiwa kiti ya Prime Cabinet Secretary, akapewa. Lakini mambo ya Waluhya iliandikwa hapo, barabara za lami kilomita 1000, hakuna hata kilomita moja imejengwa. Mambo ya dams hakuna, mambo ya stima hakuna, hakuna kitu Waluhya walipata. Wale wamefaidika na uongozi ya Kasongo ni Musalia Mudavadi na bibi yake, na Wetangula na bibi yake na watoto wake. Na kwa hivyo Wetangula akimwambia ati muunge Kasongo mkono, anafuata tumbo yake. Musalia anafuata tumbo yake. Nyinyi Musalia akikula mumekula, Wetangula akikula mumekula. Nyinyi muko na viongozi hawa, akina Eugene Wamalwa, akina Cleo Malala, akina George Natembeya, akina Edwin Sifuna, viongozi wamejitolea kukomboa nchi yetu na kusaidia jamii ya Waluhya. Itakuwa makosa huyu Kasongo amedanganya nyinyi, kuna maendeleo atafanya. Hajafanya jambo hata moja. Anakuja kusema ati aongezwe, ati atasaidia Wetangula huko 2032. Ni uongo, si uongo? Kwa hivyo mimi nauliza tusaidiane, na mimi nimejitolea kusaidiana na hao viongozi mpaka tupate one single presidential candidate, na tukipata tutamfanya campaign kuliko ile tulifanyia Kasongo, na tutakuwa na rais mpya mwaka ujao. Huyu Kasongo aende Sugoi akakae huko. Tumekubaliana watu wetu? Huyu Kilio mtamsaidia, huyu mtamsaidia, huyu naibu wangu. Lakini mimi nataka tukubaliane. Unajua nimempatia kazi pale kuwa deputy party leader kwa kazi ya Kenya. Mimi sitaki mumwambie arudi hapa vile amerudi, alafu mumuangushe. Kama mnajua mtamuangusha, muache nikae na yeye, si ndio? Mtamuangusha, mtamuinua. Malala anatosha, atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Kiti gani mnampatia? Kiti gani? Na ile gavana ya Kasongo anaitwa Barasa? Barasa ni one term, si one term? Aende asiende?
Wangapi nasema Barasa aende, Barasa aende, Barasa aende? Basi mimi watu ya Shikamori nimefurahi sana. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, we shall do whatever it takes. We shall make whatever sacrifice for the liberation of this country to identify and agree on one single presidential candidate to send William Ruto home. Mimi naenda pale mlimani siku 45 kuunganisha mlima, tukubaliane ya kwamba whoever tutakubaliana tutapiga kura yetu yote kwa kikapu moja. Number 2, voter turnout ikuwe 99.9% ndio hii Kasongo aende nyumbani. Kwa hivyo mi naomba vijana mchukue kura, na siku ya kura ikifika mjitokeze kupiga, kwa sababu huyu jamaa akirudi atatumaliza. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtakuja kukula viazi huko? Lakini mtawezana na viazi, nyinyi ni watu wa ugali. Harambee! Kasongo aende asiende? Kilio aingie asiingie? Asanteni sana watu wetu, thank you very much. Tulifika hapa leo asubuhi, tumekuwa Vihiga na Kakamega, tutaendelea Kakamega kesho, tuingie Busia. Siku ijayo ingine tuingie Bungoma, tuingie Kitale katika Trans Nzoia. Tunataka Western Bloc to mobilize kura milioni 5 ya kufukuza Kasongo na kutafuta serikali mpya. Na mimi naomba mkae gagari na msidanganywe na Wetangula na Musalia. Hao wamekula na mabibi zao na watoto wao, na nyinyi mumeumia. Kwa hivyo msikubali wadanganye nyinyi. Na huyu Kasongo nataka kumwambia, mimi nilikaa na yeye nikiwa naibu wake, ako uongo sana. Mimi sijaona mtu muongo kama huyo mtu tangu nizaliwe. Anakudanganya kama amekuangalia. Hata mimi nimeanza kushuku kama jina yake ni William Ruto. Mimi naona kama hii mtu si jina yake. Uongo zaidi. Nyinyi msiangukie uongo, tukae pamoja kwa United Opposition, tutafute one single presidential candidate, tutembee pamoja, Kasongo aende nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much.
Mimi mtaniruhusu, wageni wamechoka, mtaniruhusu wakule ugali kidogo, lakini kama niwaambie mmenikosea, niseme sasa nyinyi mmenidharau. Mimi naita wageni kama hawa.